Sisi jukumu letu lipo kisheria na kikatiba ni kuhakikisha kwamba maeneo yetu ya wananchi yanakuwa salama. Hilo ni jukumu la kwanza, lakini jukumu la pili ni kuzuia uhalifu. Jukumu la tatu ni kuhakikisha kwa kipindi hiki mikutano yote ya kampeni inafanyika vizuri, inakuwa salama, na ikimalizika watu wanatawanyika vizuri, wanarejea kule wanapotakiwa wawe, kama ni nyumbani, kama ni wapi, wanaondoka kwa usalama. Kwa hiyo kilichofanyika jana, baada ya mkutano kumalizika vizuri, kundi moja la watu ambao ni wafuasi wa hicho chama zaidi ya 100 waliamua kuingia barabarani. Wakaingia barabarani kwa kundi kubwa zaidi ya watu 100. Kumbuka barabara zinatumiwa na watu wa vyombo vya moto. Kwanza ni hatari kwao, lakini pili wanasababisha sasa hofu miongoni mwa wale wanaotumia barabara. Lakini tatu, walikuwa katika mfumo wa maandamano kwa sababu walisimamisha magari, watu wakawa hayaendi, wao wanaingia, wanaimba, wanakwenda huku, wanafanya yani wakiwa kwenye dalili za kufanya vurugu sasa, huku wakiwa tayari wameingia barabarani. Jeshi la polisi ni kuzuia viashiria vyote ambavyo vinaweza vikasababisha uvunjifu wa amani. Sasa angalia muda huo ulikuwa umefika saa 1 kasorobo, yani saa 12:45. Kundi kubwa la watu kama 100 limeingia barabarani ghafla. Kwa hiyo hatuwezi kuvumilia watu wakajifanyia vitu kinyume na sheria. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuwazuia, na walipokaidi tulitumia nguvu ya kadri. Nguvu ya kadri ni pamoja na kutumia mabomu ya machozi. Mabomu ya machozi machache sana yalifanikisha kuwatawanya, na wachache kati ya hao walikamatwa. Kwa hiyo tulichofanya ni ukamataji, wala sio kuvamia ofisi hizo za CHADEMA kama wanavyodai. Na kimsingi kama tungekuwa tumevamia ofisi zile, wao wasingekuwepo. Ina maana wao tungekuwa tumewakamata ambao wanadai walikuwa ofisini pale. Sisi ndio wasimamizi wa sheria, huwezi kusema vyote vinafanya hivyo. Sisi ndio hatutoi fursa ya watu baada ya kampeni kuandamana. Hatuwezi tukatoa fursa ya maeneo ambayo yanaweza kuwa chanzo cha vurugu alafu uchaguzi usifanyike. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha siku hiyo inafika salama na uchaguzi unafanyika salama. Kwa hiyo hatuwezi tukaachia watu wakawa na kusukumwa na hisia halafu sheria ikichukua mkondo wake waanze kulalamika. Sisi ni wasimamizi wa sheria, sisi ni askari polisi, na kazi yetu sio kuvamia watu. Kazi yetu ni kukamata wahalifu. Kwanza watofautishe hiyo misamiati. Sisi tunakamata watu wanaofanya uhalifu, wala sio kuvamia watu.
Sawa, shukrani sana kamanda.
Nakushukuru sana.